Iliyofunga kanisa ni wizara inayohusika. Wewe bwana Bato unaenda nyumbani kwako, unaenda kulala, unafungiwa barabara. Wewe umetendewa haki, unafungiwa barabara? Jeshi la polisi likikukamata limekuonea? Si unahatarisha amani? Unafunga barabara, unaharibu barabara. Wewe mwenyewe ambaye umetoa pesa yako katika kodi yako, ndio mali yako, afu unakuja unaweza kubali kitu chako kiharibia kijinga. Tukiwaendekeza wapumbavu wasiowaza kufikiri, taifa letu litapotea. Tukiwaendekeza wapumbavu wasioweza kufikiri, taifa letu litapotea. Hii Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Tunachokihitaji sisi, huyu maskini tunalalamika leo tuna umaskini Tanzania. Mimi nitakupa hiyo nafasi, utauliza maswali yako vizuri tu. Huyu maskini tunalalamika leo tuna umaskini Tanzania. Rais wetu wanapambana, au Chama cha Mapinduzi kinapambana kuhakikisha tunaondoka katika huo umaskini. Jambo la kwanza, ndio maana kila serikali inapokuja inalia na swala la amani.
Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Bato TV na mbele yako ni mwanaharakati huru Ahmed Kombo. Tuzungumze yale yote ambayo kwa sasa hivi yanachukua nafasi kubwa mno katika mitandao ya kijamii, hasa katika upande wa kisiasa Tanzania. Ahmed Kombo, mambo vipi ndugu yangu?
Kwanza niseme nichukue fursa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi pamoja na mtazamaji anitazama kuwa na afya njema. Asikwambie mtu, zawadi kubwa duniani ni kuwa na afya njema. Afya njema, amani. Afya njema, amani ni vitu vikubwa, ni utajiri mkubwa sana ambao leo Mungu kanipa. Niseme nashukuru sana na mengi ya kumshukuru. Lakini nichukue fursa hii kwanza kumwombea rais wangu kabisa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya rais wangu. Licha rais ana nafasi yake ya kushukuru, lakini sisi kama wananchi tuna nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwekea rais wetu na kuendelea kufanya kazi vizuri. Twende kazi.
Mengi yametokea hapa katikati ya usuo siasa, lakini sikupata nafasi ya kuzungumza japokuwa nilikutafuta sana, lakini mambo mengi yakuwa yanaingiliana.
Nakumbuka mambo yalikuwa kidogo yanaingiliana, ni sahihi.
Nikasema ngoja nimwache kwanza, kuna mengi ambayo nikikutana naye nadhani tutayafahamu zaidi.
Ni sahihi.
Ni wakati ambao tumekutana tuzungumze kwa yale ambayo yametokea kuhusiana na kwa kina Gwajima, sijui mara makanisa kufungiwa, sijui baadhi ya waumini ambao tumesikia juzi kwamba nao wako katika mikono ya sheria. Tuanzie hapa kwanza.
Kwanza mimi niseme kwanza, ndugu zangu wa Tanzania hapa leo nisikilizeni kwa umakini kabisa yani. Ninapozungumza wanisikilize kwa umakini nikiwa na maana kuu moja. Nazungumza vitu kidogo ukivisikiliza vinahitaji utumie akili nyingi sana uweze kuelewa. Kama ulivyozungumza jambo la Gwajima na baadhi ya waumini kukamatwa na makanisa mengine kufungiwa. Kwanza hoja yangu ya msingi kabla sijafika huko. Hivi unajua Gwajima iko wapi?
Hatujui. Na watu wanahoji mwamba yuko wapi?
Gwajima nitakuja kuwajibu mimi Gwajima ni kipi kakifanya huko mbeleni.
Huko mbele.
Kwa sasa hivi tukiwafungulia unaweza ukaishia hapa hapa tu, shughuli ikaisha.
Huko mbele watajua yuko wapi.
Kwanza tuwape sababu kubwa. Unajua tuje katika hali ya kikawaida. Serikali ina nchi na sheria. Kila nchi ina sheria, kila serikali ya nchi imetunga sheria. Iwe serikali za kiimani zina sheria kutokana na mujibu wa imani, ushanifahamu? Ziwe serikali za aina yote, hakuna sehemu isiyokuwa serikali isiyokuwa na sheria. Hata wewe mwenyewe nyumbani kwako kuna sheria. Unaweza ukasema kwamba kama mimi kwangu Kombo inategemea, kuna sehemu ukiingia sharti ni kuambia uvue viatu, haijalishi wewe ni nani. Kwa sababu ni sehemu yangu labda kufanya ibada, kuwasiliana na Mola wangu, lazima niingie nikiwa sina viatu. Hata kwenye nyumba za ibada kama msikitini, ukienda unaambiwa hutaki kuingia na nini? Na viatu. Kwa sababu hiyo ni sheria tayari. Hapa najaribu kuzungumzia nini? Sheria. Kwa kila nchi, kila sehemu ina sheria zake. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunapozungumza hivyo, tunapozungumza nyumba za ibada ama dini hizi, taasisi hizi tuzungumze za kidini. Taasisi za kidini zinasajiliwa ili mradi kutuweka katika nyanja ama njia iliyokuwa njema. Ushanifahamu? Kwa sababu kuna watu wangapi leo wanatumia hizi dini kufanya uhuni? Watu wangapi wanatumia dini kutapeli? Watu wangapi wanatumia dini kuichafua serikali? Watu wangapi wanatumia dini kuleta machafuko kwenye taifa? Ni watu wengi. Kwa hiyo serikali lazima ilete nini? Mlolongo na utaratibu kwamba iwe kwamba serikali kwanza serikali yetu inatambua kwamba haina dini, lakini watu wake wana dini. Kwa kuwa watu wake wana dini, lazima uweke utaratibu. Unapokuwa kiongozi wa kidini, unapotaka kujenga msikiti, ukafungua taasisi yako, lazima uende RITA, mambo ya ndani ufanye hivi. Ushanifahamu? Kanisa vile vile ni lazima ukasajiliwe. Kanisa lako ni lazima lifanye lisajiliwe, kwa sababu ile ni taasisi.
Ni taasisi ya kiroho. Kanisa linasajiliwa, asikwambie mtu. Kanisa linasajiliwa, bwana, kanisa langu mimi nasajili, itafanya ibada sehemu fulani. Na kule ukienda mambo ya ndani, ukiwafuata wenyewe watakwambia kuna taratibu na sheria. Kama wewe ni kiongozi wa dini, jukumu lako ni kwenda kuwaamrisha binadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ushanifahamu? Sio kwenda kuwaamrisha watu waliokuwa kwenye waumini wako kuwaingiza kwenye siasa, kutengeneza chuki baina ya chuki. Kazi ya dini ni kutengeneza upendo. Kazi ya dini si kutengeneza chuki. Na nielewe vizuri, sijui hapa. Kazi ya dini ni kutengeneza nini? Upendo baina ya wewe na mwenzako, lakini baina ya wewe kubwa kabisa na Mungu wako. Kwa sababu ulipozaliwa hapa, binadamu asijisaulishe. Alipozaliwa, alipofika hapa, kama ni Muislamu aliadhiniwa, jibu ni kwamba tosha, yupo Mungu mkubwa. Kwa neno la kwanza kulisikia katika masikio yake ni ile adhana kwa sisi Waislamu. Na katika Ukristo wana utaratibu wao, lakini lazima apitie katika njia za kiibada kuonyesha kwamba wewe hapa hujaja kwa ujanja wako, umeletwa kwa maelekezo maalum hapa duniani. Si unanielewa? Kwa katika kukuja katika utaratibu maalum, na serikali nayo ikaweka utaratibu ili isimnyime haki huyu mtu ambaye anahitajika kuabudu, kama ni Muislamu ili aingie msikitini, na isimnyime haki. Kwa hiyo swala la kanisa kufungwa, hapa nimepitia mbali, kuna watu wanaweza kama hawajanielewa. Swala la kanisa kufungwa, ukiona limefungwa kanisa, ina maana kuna sheria zimekiukwa kwenye katiba ama katika ile sehemu ambayo wao wameenda kuisajili.
Sheria zipi hizo?
Sasa nikuulize swali, kazi ya kanisa ni nini?
Kwa ibada.
Kutoa ibada. Kazi ya kanisa ni kwenda kuzungumza siasa? Kazi ya kanisa ni kwenda kuizungumza siasa? Kazi ya kanisa ni kwenda kusema serikali inafanya 1 2 3 4 5? Ni kazi ya kanisa?
Ni ibada, hairuhusiwi kuingia kwa siasa, iingie kwa nyumba za ibada.
Iko hivi, ukienda kule mambo ya ndani unaposajili kuna utaratibu. Iko hivi, muumini aliyejawa na imani hata akipotoshwa yuko tayari kupotoka, kwa sababu anamwamini yule kiongozi wake. Ushanifahamu? Jukumu la kanisa, jukumu la msikiti si kwenda kujieneza siasa, ni kwenda kumlilia Mungu tu peke yake. Ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa haki, ni Mungu peke yake, hakuna kitu kingine.
Kwa usiende kuzungumzia nje ya Mungu. Yaani usiende,
Usiende kufanya biashara kwenye msikiti, usiende kufanya biashara kwenye kanisa.
lakini si ndio wapiga kura au unaenda kwa nyumba za ibada?
Sasa kule sisi ndio maana kwamba usichanganye dini na siasa. Ukichanganya dini na siasa utaumia tu. Mungu lazima akupige makofi. Gwajima kapigwa kofi na Mungu. Yule sio serikali ya Tanzania iliyompiga kofi. Yule ni Mungu mwenyewe kashusha maagizo kwa mamlaka za kidunia. Huyu ametoka kwenye misingi yake, kwa adhabu yake ni hii. Hakuna ukweli aliosema. Yeye anasema kwamba anapinga utekaji. Angalia nyuma yake kwenye kanisa yake akizungumza kwenye madhabahu, kuna bendera ya Israeli. Israeli wanafanya nini leo Palestina? Mimi sizungumzi kwa niaba ya kiudini, hapana. Nazungumza uhalisia. Kuna Wakristo Palestina wanakufa, akisema kwenye hoja ya udini. Sheria ya vita inajulikana. Watoto wadogo, wanawake na wazee ni watu ambao wanahitajika wasiumizwe kwenye vita. Ushanifahamu? Wale kwa sababu ni dhaifu, hawana, yani wale ni dhaifu, ushanifahamu? Lakini leo Palestina wanafanya hivyo. Gwajima kwenye kanisa lake ana bendera ya Israeli ambayo inawapiga Palestina. Tena watu wauaji wakubwa. Afu leo anakuja kuzungumza swala la utekaji, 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 utekaji. Yeye katoka nani kwenye familia yake? Kutekwa popote papo, nchi yoyote utekwaji upo. Kwa sababu kuna wafanyabiashara, watu wanatafuta riziki. Mjomba, ili wewe uende, watu wakisha kuona wewe hauna security yoyote na una hela, wanakuteka mjomba. Kipindi cha Magufuli, Mo Dewji alienda wapi? Shafahamu? Tukija kipindi cha Kikwete, Dr. Ulimboka alifanyiwa nini? Hivi jamani, wanajisaulisha au kumchafua tu rais? Lakini wajinga tu ambao hawana uwezo wa kufikiria. Ushafahamu? Unajua vitu vingine vinatia hasira kwa sababu zifuatazo. Matukio ya utekaji hayajaanza jana. Kipindi tukija awamu ya 5, watu wakawa wanalalamika, oh, vinaonekana viroba. Kipindi cha awamu ya 4, watu ukiwa na msimamo tu, hata ukiwa ndani ya serikali unakumutwa. Wanakupiga hawajulikani. Dr. Ulimboka watu wengi wanakumbuka. Ushafahamu? Ukija kipindi cha Mkapa, mambo mengi yametokea. Tolea picha hata Zanzibar kuna watu walikufa kibao. Ushafahamu?
Kipindi matukio yapo kwa sababu kuna binadamu, kunapokuwa na mchanganyiko wa binadamu, ndio maana zinasiwa hizi taasisi za dini. Kazi yao ni kwenda kuwatoa roho mbaya binadamu, kuwahubiria neno la Mungu. Wa misikitini wawape mawaidha Waislamu na makanisani wawape wahubirie Wakristo, ili mradi waondokane na zile roho ngumu walizonazo. Ushanifahamu? Aya, leo wewe unaacha kwenda kumhubiria yule ambaye mwenye roho ngumu, ambaye kwa sababu kuteka serikali haiteki, ndugu yangu. Nakwambia tu ukweli. Watu wanaichafua. Tulizungumza hapa, Yona alitekwa. Yona akazungumza nimetekwa na Chadema. Wakamwambia mtaje Kikwete ndiye aliyemteka na Zitto Kabwe. Ushanifahamu? Sativa alitekwa na wafanyabiashara wenzake. Mara ya kwanza alitamka yeye mwenyewe kabisa ametekwa na wafanyabiashara wenzake. Wakamfuata watu wanaotaka kulichafua taifa letu, sema imekuteka serikali, wakampa hela. Hivi kweli taifa likuteka rais akuchangie hela? Sasa rais alitoa milioni ngapi? Milioni 50 akampa Sativa. Rais alipendezwa kwa Sativa kutekwa? Hakupendezwa. Ushanifahamu? Lakini kwamba kesho na kesho kutwa akageuka akaanza kuitukana serikali kwa sababu kapewa pesa zaidi ya ile na watu. Kwa swala hili kanisa kwenda kuhubiri siasa ya chuki sio sehemu yake. Sio sehemu yake. Na ukiona kuna Gwajima kawaseti wachungaji wengi sana. Gwajima na makanisa 100 na 100 na nchi nzima. Na makanisa ukitaka kuingia mtandaoni ukiona tu kanisa linasema natabiri mabaya kuhusu sijui mwaka huu uchaguzi utakuwa hivi na hivi. Ukimwona tu fuatilia njia zake huyo mtu, unakuta ni mifupa ya Gwajima, mizizi ya Gwajima. Sasa juzi nikuulize swali, wale waumini kwenda kufunga barabara watu wasipite eti kwa sababu kanisa linafungwa, ni haki? Iliyofunga kanisa ni wizara inayohusika. Wewe bwana Bato unaenda nyumbani kwako, unaenda kulala, unafungiwa barabara. Wewe umetendewa haki unafungiwa barabara?
Lakini Bwana Kombo, kuna
Anijibu kwanza swali langu kabla hujaendelea. Ni haki?
Inakuwa
sio haki. Jeshi la polisi likichukua hatua linamuonea mtu kama wewe, kwa nini? Linachukua linamuonea mtu kama wewe? Mimi nataka unijibu wewe. Wewe umefungiwa kanisa, unakuja kufunga barabara. Inahusiana vipi?
Lakini bwana,
No, nijibu kwanza. Mimi nataka kwanza unijibu wewe kwanza. Jeshi la polisi likikukamata limekuonea?
Hapana.
Si unahatarisha amani? Unafunga barabara, unaharibu barabara. Wewe mwenyewe ambaye umetoa pesa yako katika kodi yako, ndio mali yako, afu unakuja unaweza kubali kitu chako kiharibia kijinga. Tukiwaendekeza wapumbavu wasiowaza kufikiri, taifa letu litapotea. Tukiwaendekeza wapumbavu wasioweza kufikiri, taifa letu litapotea. Hii Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Tunachokihitaji sisi, huyu maskini tunalalamika leo, tuna umaskini Tanzania. Mimi nitakupa hiyo nafasi, utauliza maswali yako vizuri tu. Huyu maskini tunalalamika leo, tuna umaskini Tanzania. Rais wetu wanapambana, au Chama cha Mapinduzi kinapambana kuhakikisha tunaondoka katika huo umaskini. Jambo la kwanza, ndio maana kila serikali inapokuja inalia na swala la amani. Mjomba, amani ikitoweka, wewe mwenyewe hutakuwa na nafasi ya kuja kumfanyia interview Kombo. Ndio nakuja kutolea, nitakuja kutolea mfano huko mwishoni Gwajima alichokifanya. Ni imani na imani nimekujibu maswali yako yote mawili.
Okay. Kuna watu wanakuambia kwamba tumesikia baadhi ya viongozi wa dini, lakini pia tumesikia maaskofu kwenye madhehebu mbalimbali wanakuambia shida ya Gwajima isihusishwe na kufungia makanisa yote au kufungia kanisa. Alitakiwa sheria achukuliwe yeye ambaye ndiyo amekosea huko, ama mnaona amekosea, lakini sio kufungia kanisa. Mnataka hawa waumini wakaabudu wapi? Wapo
wanazungumza sana. Iko hivi, ni mitizamo mizuri na ni maoni mazuri. Ushanifahamu? Lakini nakuuliza swali. Angalia issue pale kinaangaliwa usajili wa kanisa. Kanisa kama limetoka kwenye utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Na maana taasisi kama imetoka kwenye utaratibu lazima ifutwe. Kwani kanisa ni moja?
Mengi.
Waumini hawezi kwenda kusali sehemu nyingine kama sehemu sheria inavunjwa. Kanisa hilo hilo kuna baadhi ya waumini wengine ni wastaarabu, wanaipenda nchi yao, hawana tabu, wanaenda pale kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kuabudu. Lakini kuna baadhi ya makundi ndani ya kanisa hilo hilo linaleta vurugu. Sasa ili kuepusha hii vurugu, kuepusha ili kuweka usalama wa watu wote, lifungiwe na yafungiwe, na si kanisa tu.
Ushanifahamu? Hata ikitokea msikitini watu wana wasiwasi, bwana msikiti huu bwana BAKWATA wana utaratibu wao. Kila sehemu ina utaratibu wao. Maana BAKWATA likiwashinda sasa wanaweza katoa oda serikali, jamani fungieni kwanza msikiti eneo hili kwanza, pasiswaliwe kwanza, kwa sababu kuna uvunjifu wa amani unaendelea. Lakini mimi ndio maana sitaki kuzungumza mambo ya kidini. Naweza nikatifua hali ya hewa hapa. Naweza nikatifua hali ya hewa. Jukumu la nyumba ya ibada ni kumwabudu Mungu tu, si kwenda kueneza chuki, kwa sababu Uislamu unafundisha upendo baina ya mtu na mtu. Ukristo unafundisha upendo baina ya mtu na mtu. Hakuna sehemu Ukristo unafundisha chuki. Na katika dini tumepewa kitu kinaitwa hekima. Ushanifahamu? Mtawala hadhalilishwi au kiongozi hadhalilishwi. Wewe kama ushajiona kabisa mimi nina nafasi ya kuweza kumfikia kiongozi fulani, ngoja nitumie njia fulani, kwa sababu nikitumia njia fulani ya kuzungumza na vyombo vya habari kivyovyote, hapa Gwajima alichokuwa anakitafuta ni kumdhalilisha Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Gwajima alikosea.
Na alivyokuwa mbumbumbu, akili hana, mwenyewe anajiita yeye genius, sio na akili. Mimi nasema Gwajima akili hana. Ana akili kabisa, ana akili kabisa, zero brain. Alipotoka pale ameona kabisa mkuu wa nchi ni binadamu. Jamani, msisahau kama rais ni binadamu. Naye ni binadamu. Ni binadamu kabisa, anachukizwa, sio kama hachukizwi. Sio kama hana kinyongo. Ushanifahamu? Kinyongo lazima awe nacho. Ushanifahamu? Inawezekana siku alizungumza katika utani, msituletee Gwajima. Kiongozi ana haki ya kumtania hata Gwajima. Ushanifahamu? Ila Gwajima na watu wakalibeba kwa mfumo wa hasira. Ushanifahamu? Ubaya zaidi kilichotokea Gwajima ni nini? Ameenda siku ya pili, ameenda kujibu majibu na yeye. Ile ni mamlaka mjomba. Sio Dr. Samia umemuona peke yake pale. Unaposikia rais ni taasisi Ikulu pale baba. Sio hivyo unavyoiona wewe. Ukimuona tu Rais Samia, basi. Unaona wale wajomba wale? Gari rais ajienda popote kuna deki, washajaa eneo lote. Unawajua wale wajomba? Wanahakikisha kwanza taifa linakuwa salama, rais anakuwa salama, taifa linakuwa salama. Ndio maana tunasema Tanzania kwanza. Sisi vijana wa Tanzania tunaipenda nchi yetu. Tunawaomba viongozi wa dini wasitumie madhabahu, wasitumie misikiti kutugawa wa Tanzania. Kwa sababu dini haimgawi mtu. Wewe kama ni Muislamu ni Muislamu tu. Wewe kama ni Mkristo ni Mkristo tu. Na sasa hivi serikali inajitahidi sana kutuunganisha. Zamani tulikuwa na utofauti. Serikali sasa imejitahidi sana kufanyaje? Kutuunganisha. Kuna taasisi ya maridhiano ambayo anasimamia Alhadi na wenzake upande wa pili wa Kikristo. Ushanifahamu? Imetuunganisha, lengo kutengeneza upendo. Mjomba, tukienda kwa mfumo wa kiimani tutaishi kwa shida, kwa sababu kila mtu atajiona na haki. Afu hakuna kitu kibaya kama kuvunjika imani kwa mfumo wa kisiasa. Wanasiasa tuelewe makini sana, hususan hawa wanaoingia kwenye nyumba za ibada. Gwajima maana sio muumini wale, yule sio mchungaji yule.
Mwanasiasa.
Huyo ni mwanasiasa. Wachungaji unawaona, nenda Teki unakuta kuna wachungaji, nenda kwa kina Askofu Sheo unajua wale kweli wale ni maaskofu. Ushanifahamu? Unaona kabisa hao ni maaskofu. Si kila unayemuona amevaa joho anaingia, kila sio kila unayemuona ni shehe. Kama unavyozungumzia Shafi, Shafi ni shehe. Watu wanamuita huyo ustazi. Kuna ustazi, kuna shehe. Vitu vile tofauti.
Kwa kuna wengine ni viongozi wa mashehe.
Ile ni viongozi katika, tumegawanyika sisi binadamu. Kuna maamuma kwa sisi Waislamu, kuna maamuma. Ushanifahamu? Kuna maimamu, kuna mashehe, kuna madoktori. Ushanifahamu? Tumegawanyika. Watu wasifanye dini kama bodaboda. Shida watu wengi wanaifanya dini kama ni bodaboda. Yote anaweza akapanda akaiendesha. Dini inasomewa. Iwe Uislamu iwe Ukristo. Watu wanakaa chini darasani wanaisoma dini. Ukiisoma dini ipasavyo, uweze kushabikia vitu visivyokuhusu. Ni heri kukaa kimya kuliko kuzungumza. Kwenye dini unafundishwa. Ukiona hili una uwezo wa kuweza kuliondoa, liondoe hata kwa hekima tu. Mjomba, unaweza ukasoma ukamaliza dunia nzima, kama umekosa hekima uweze kufanikiwa katika maisha yako. Hata katika utafutaji wako wa maisha hivi kawaida, kama una hekima utakuwa ni watu wa kuwasindikiza wenzako katika maisha. Ndio kama Chadema. Chadema watawasindikiza wenzao watu katika maisha kwa sababu hawana hekima. Wewe mwenyewe binafsi, wana Chadema wenyewe hawakubali Tundu Lissu kuwa rais. Wana Chadema wenyewe hawakubali Tundu Lissu kuwa rais. Wale wanashinikizwa, wanapewa pesa, kasemeni hivi, wanaenda kusema, wanawapoza wenzao, wanaitukana mamlaka, wakichukulia sheria kama mwanamke aliyekosa dira kipindi cha sikukuu.
Yaani Chadema kama mwanamke ambaye akusanyika kipindi cha sikukuu, hajui anataka nini. Kwa kimsingi upande wa Gwajima, Gwajima hajasoma dini ya Ukristo. Gwajima amesoma chuki. Ndio maana hatulii sehemu moja. Ukitaka kumwamini mtu ambaye aliyesoma, waangalie kina Askofu Shoo na wengineo, wametulia kwenye nafasi zao, hawana pressure. Unapokufikia hatua ya kuishauri serikali, wanatumia taratibu, kuna procedure. Wewe kwa sababu wewe Gwajima alikuwa na nafasi kubwa kwenye nchi, nafasi kubwa alikuwa nayo, alipaswa atumie utaratibu. Mheshimiwa Rais, na shida kuonana na appointment na wewe. Rais hawezi kukataa mjomba. Rais akatai. Ataambia watu wake, nahitaji mtu fulani aje hapa, ameshaniomba appointment siku fulani, nimsikilize. Rais, mimi kwa mimi ninavyoona, kuna hili jambo hili. Unafanya uchambuzi. Mwaka 2000 na mwaka 99 utekaji ulikuwaje? Mwaka 2021 utekaji ulikuwaje? Mwaka 2025 utekaji ulikuwaje? Mwaka 2010 utekaji ulikuwaje? 15 utekaji ulikuwaje? 25 ukoje? Ukishapata majibu ndio unaenda kwa kiongozi. Je, umeongezeka, umepungua? Mjomba, hawa ubunge ndio unawachanganya. Sasa sisi huku wa Tanzania, Gwajima amezungumza ukweli. Gwajima, unaweza Tanzania wapata mikumbwa. Sisi bendera kivumo kienda huko, tunakimbia. We nchi ya ajabu, hakuna nchi ya ajabu wananchi wake baadhi yao kama Tanzania. Wakisikia sehemu kumelipuka bomu, watu wanakimbilia huko huko. Wakisikia bomu wanakimbilia huko huko. Hawajui wanakokimbilia kuna hatari, hawajui ndio kinachotokea. Wanakotaka tuingie sisi wao ni sehemu ya hatari. Watu wameweza kunasibisha sasa udini baadhi yao kwa wao ambao hawana uelewa.